Ya kwako?
Aha.
Ila usilaze.
Isimame.
Fuatwa.
Twende kwa haraka mtumishi wa Mungu, maana waimbaji ni wengi.
Kuna kuwavuta.
Haraka haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wanaweza kutusapoti kwa kupitia nyimbo yetu pia haya tuliongea pale kanisani na mtumishi wa Mungu ndo anayetusapoti. Watoto wao kwamba ni mama hayupo, lakini mimi natumika kama baba. Ukiweza kutusapoti na Mungu akubariki sana. Hizi ni nyimbo zetu binafsi. Mungu akutunze sana. Amen. Twende DJ.
Wapi vigelegele kwa Yesu?
Oh, ninataka niwe story baba yangu. Mimi ninataka niwe story baba yangu. Oh, ninataka niwe story baba yangu. Oh, ninataka niwe story baba yangu. Aya, mimi niwe story baba yangu. Ah, mimi niwe story baba yangu. Mimi ninataka niwe story baba yangu. Oh, ninataka niwe story baba yangu. Nimejua kuna magumu hapa duniani, mengi kayaleta shetani, lengine sababu ni mimi, nimechoka kuishi hivi duniani, sina thamani, natamani nife, lakini injili inanihitaji. Ninajua kuna magumu mengi hapa duniani, mengi kayaleta shetani, mengine sababu ni mimi, nimechoka kuishi hivi duniani, sina thamani, natamani nife, lakini injili inanihitaji. Ayubu ananipa nguvu ya kuyashinda majaribu, nijapopitia magumu, ninatoka kama dhahabu. Maisha yanabadilika, hasa ukimwamini Mungu. Baba yangu nitie nguvu, ili nisije kulaumu. Ayubu ananipa nguvu ya kuyashinda majaribu, nijapopitia magumu, nitatoka kama dhahabu. Maisha yanabadilika, hasa ukimwamini Mungu. Baba yangu nitie nguvu, ili nisije kukufuru wewe Baba. Oh, ninataka niwe story baba yangu. Ninataka niwe story baba yangu. Mimi ninataka niwe story baba yangu. Ah, ninataka niwe story baba yangu. Maisha magumu yamenichosha eh baba. Ah, na mimi unibariki Yesu. Ah, ninataka niwe story baba yangu. Mimi ninataka niwe story baba yangu. Wamezoea kuniona ninaishi kama mtumwa, kula kwa shida na kuvaa, nimezoea kuwazima, hata nikitaka kuoga sabuni kwangu si lazima. Nimezoea kunyamaza, nikiongea natulizwa. Wamezoea kuniona ninaishi kama mtumwa, kula kwa shida na kuvaa, nimezoea kuwazima, hata nikitaka kuoga sabuni kwangu si lazima. Nimezoea kunyamaza, nikiongea natulizwa. Nifanyie wepesi Baba, kwenye yale magumu yote, pale waliposhindwa kupita, nikapenye kama mshale, na uniepushe na wale walopanga nikwame pale, niwezeshe nisonge mbele, waumbuke wabaya wote walosema sifiki mbali, waishie kukuna nywele, waoneshe wewe ni nani, mwisho wa siku wakukubali, nijapopita kwenye Moto nitatoka kama dhahabu. E Mungu wangu nipe ndoto, niwaonyeshe maajabu. Nijapopita kwenye moto nitatoka kama dhahabu. E Mungu wangu nipe ndoto, niwaonyeshe maajabu. Wakiniona waseme amebadilishwa na nani huyo? Wakiniona washangae amebadilishwa na nani? Wakiniona yule yule amebadilishwa na nani huyo? Hivi ni yule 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 amebadilishwa na nani huyo? Kapata wapi? Amebadilishwa na nani huyo? Viatu kapata wapi? Amebadilishwa na nani huyo? Gari kapata wapi? Amebadilishwa na nani huyo? Ile nyumba kajenga lini? Amebadilishwa na nani huyo? Hivi ni kweli kaolewa? Amebadilishwa na nani huyo? Hivi ni kweli ameoa? Amebadilishwa na nani? Watabaki wanashangaa. Amebadilishwa na nani? Watabaki wanaulizana.
Wapi vigelegele kwa Yesu?
Amebadilishwa na nani huyo? Amebadilishwa na nani huyo?
Haleluya. Haleluya. Yes, haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya. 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 Basi moja kwa moja bila kupoteza muda, kwaya wanazidi kuwasili mahali hapa. Naona Victory Choir wako hapa, Wisdom Choir hapa na shaka wako hapa. Haleluya. Ushindi Choir wapo, Chemchem Choir wapo. Kuna Gospel Choir kutoka TCCC Pateli, Alpha na Omega wapo. Si useme amina. Yaani kwaya zipo tu za kutosha, muda ni kwamba hautoshi. Namleta legend, mzee wa miaka mingi, wanakuambia ukiona nyani mzee porini amenyeshewa na mvua nyingi. Houston Ismo, Nabii Ezekieli kaonyeshwa bonde.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Mkono juu namna hii.
Hallelujah. Hallelujah.
Haya, sema Yesu yuko hapa.
Yes. Yes. Tujaribu hii hapa.
Haya, mkono juu, mkono juu namna hii. Haya, sema Yesu yuko hapa. Sema tena.
Lakini ushiki kwa jina la Yesu nakitabiria, ukifundishwa tena uweze kufaulu. Pengine tumbo lako limekuwa mfupa, umengoja mtoto, miaka inakwenda. Kwa jina la Yesu nakutabiria, majira kama haya uzae upakate.
Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai.
Kwa jina la Yesu, Mifupa mikavu,
Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai.
kwa jina la Yesu, Huenda vyeti vyako vimekuwa mifupa, unaomba kazi lakini hupati. Kwa jina la Yesu navitabiria, ofisi zifunguke kwa ajili yako. Pengine duka lako limekuwa mfupa, wenzio wanauza, wewe ni hasara. Kwa jina la Yesu nalitabiria, upate wateja, uuze kwa wingi.
Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai.
Tuitabirie kwa jina la Yesu, Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu,
Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai.
Nabii Ezekieli kaonyeshwa bonde limejaa mifupa iliyokauka. Mungu akamwambia aitabirie iwe watu hai, ikawa jeshi kubwa. Kuna ndugu zetu wako hai kimwili, lakini kiroho wameshakauka. Leo tuwaombee na tuwatabirie wawe hai tena, watoke bondeni.
Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai.
Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu, Mifupa mikavu, mifupa mikavu
Mifupa mikavu
Mwambie jirani yako, yaani siku zisingekuwa zimeisha, ehe, pangechimbika. Naomba moja kwa moja nimlete stejini Bill Hicks atupatie wimbo moja. Bill Hicks wakati huo, Joyce kutoka TCCC Mateves anajiandaa kwa wimbo mmoja, alafu baada ya hapo nahamia kwenye kwaya sasa. Nataka nihamie kwenye kwaya. Sema amina. Sema amina. Hey, Mike.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We ready? Are we ready? Nani kawasha moto? Akawasha moto.
Haleluya! Nani kawasha?
Ni saa ya sifa ye. Ni saa ya sifa ye.
Peperusha bendera ya Yesu.
Siuta nini kweli eh.
Anayemwona asifiwe.
Ni saa ya sifa ye.
Peperusha bendera ya Yesu. Huu muda sasa ndio unatuletea shida. Nimwombe Joyce, nimesema Joyce kutoka kwa mwangalizi wetu wa jimbo la kanisa la Tanzania Christian Center Church, tafadhali aje tupatie wimbo. Joyce tafadhali, Madam Joyce, anaitwa Madam Joyce, tafadhali alipo. Haleluya, haleluya!
Amina.
Moto unawaka hauwaki?
Unawaka.
Shetani anapigwa apigwi?
Anapigwa.
Sema fire! Saidia twende, saidia twende.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Mzidi kuwa hodari katika mambo yote, mzidi kuwa hodari katika mambo yote, mzidi kuwa hodari katika mambo yote, mzidi kuwa hodari katika mambo yote. Zivaeni silaha zote za Mungu, zivaeni silaha zote za Mungu ili mpate kushindana siku ya uovu, ili mpate kushindana siku ya uovu. Mtetezi wetu yupo, mtetezi wetu yupo, mshindi wetu yupo, mshindi wetu yupo, ili mpate kushindana siku ya uovu. Ndugu yangu, yatupasa tuwe hodari katika majira tuliyoko nayo. Ni majira ya kutafuta uso wa Mungu, maana vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Zivae silaha zote za Mungu ili uweze kushindana siku ya uovu.
Hata kama upepo ukivuma wewe, hata kama majaribu yakupate ndugu, hata kama upepo ukivuma wewe, hata kama majaribu yakupate ndugu, simama imara mpendwa, vita ni vikali, simama imara vita. Simama imara mpendwa, vita ni vikali, simama imara vita.
Wapi vigelegele kwa Yesu?
Hata kama upepo ukivuma wewe, hata kama majaribu yakupate ndugu, hata kama upepo ukivuma wewe, hata kama majaribu yakupate ndugu, tusimame imara, maana tupo vitani. Tusimame imara, maana tupo vitani. Kama ni maombi fanya sana, maana tupo vitani. Simama imara wewe, maana tupo vitani. Tusimame imara, maana tupo vitani. Tusimame imara, maana tupo vitani. Amina, mbarikiwe na Bwana Yesu.
Weka makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Naomba maiki hapa mara moja nisaidie mwana. Haleluya. Huyo ni aidha ni mchungaji au ni mama mchungaji anayetoka kuimba. Niombe mwenye gari T 675 AET unahitajika kwenye gari, kuna some problem. Tafadhali mwenye T 675 AET tafadhali unahitajika kwenye gari pale. Nahamia kwenye kwaya sasa, na kwaya zipo nyingi kweli kweli. Naomba nitambue kuwepo kwa Ebeneza kwaya kutoka Kilika. Ebeneza, nisikie kelele zao kama wapo. Naomba nitambue kwaya kutoka kwaya Shalom kutoka kanisa la TCCC, Alpha na Omega kwa mchungaji Beatrice. Naomba nitambue kwaya kutoka kanisa la Mega Church TCCC kwa Brian Mwaka, nitambue kelele zao kama wapo. Naomba nitambue kuwepo kwa kwaya ya New Chemchemi kutoka TCCC. Aha, naomba nitambue kuwepo kwa kwaya ya Victory Church kutoka TAG. Naomba nitambue kwaya ya Wisdom kutoka Maranatha. Haleluya. Kwaya zipo za kutosha. Sasa naomba mtanivumilia tu tupate kwaya mathalani kama tatu, tusije tukamaliza muda wa mhubiri. Niombe kwaya ya Shalom waje, alafu kwaya waliovaa rangi ya Simba, ya timu ya Simba watakuja hapa. Semeni amina. Sinajua rangi ya jezi ya rangi ya timu ya Simba, si mnaijua? Watakuja hapa watupatie wimbo. Victory kwaya wamependeza kweli kweli na jezi yao. Lakini pia nitaomba kwaya ya Wisdom waje hapa tupatie wimbo, alafu wakati unaangalia muda wangu kama unaniruhusu kuendelea kuleta baadhi ya kwaya. Ushindi kwaya, simtanisamee tu wanangu leo. Yanatamani kweli muimbe, lakini nikiangalia najaribu kuangalia New Chemchemi kwaya, hawa watu wanangu watanipiga na mawe hawa. Ebeneza, vijana Ebeneza kutoka Victory TAG wapo na wenyewe, yani kwaya zipo za kutosha na muda hautoshi. Sasa niombe tukimbie kwa haraka namna hiyo. Na Simoni Mbugi naye yupo hajaimba na praise team yake bado hawajaimba na muda umeisha. Sasa tunafanyaje? Hamna Joshua, simamisha jua. Niombe Joshua kama yupo. Joshua, Joshua, nyosha mkono ulipo. Atusaidie kusimamisha jua. Kazi yako sio kuimba Joshua, ni kusimamisha tu jua. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Lakini bado pia kuna segment ya kutambua wachungaji walioko hapa. Ni muhimu sana segment hiyo isipite, angalau tutambue wachungaji walioko hapa, viongozi wetu. Sasa muda unakuwa kidogo umetukimbia sana.
Tumechelewa pengine kufika eneo la tukio, lakini tulikuwa ibadani, mambo mazuri yaliendelea kule, lakini jua nalo lilikuwa linawaka sana likatutisha kutembea juani. Tumejipata muda tumetuacha. Lazima neno lihubiriwe na watu waombewe, waokolewe, Yesu aponye. Sema amen. Karibuni sana Shalom, karibuni Shalom Kwaya kutoka kwa mchungaji Beatrice, kanisa la Tanzania Christian Center, Alpha na Omega linapatikana Pateli. Wako hapo Pateli, makofi mazuri kwao. Stendi twende. Wapi vigelegele kwao namna hiyo?
Neno moja nalitaka kwa Bwana, nalo ni hili wapendwa, nikae na Baba, nile na Baba, niimbe na Baba, nicheze na Baba, niruke na Baba, nisifu na Baba. Na ndo maana tumekuja mpaka huku, tumeleta neno la Mungu, wala sio vita wapendwa, bali ni neno la Mungu. Na ndo maana tumekuja mpaka huku, tumeleta neno la Mungu, wala sio vita wapendwa, bali ni neno la Mungu. Tumekuja, tumekuja, tumekuja mpaka huku, tumeleta neno la Mungu, wala sio vita wapendwa, bali ni neno la Mungu lenye uzima ndani yake, bali ni neno la Mungu lenye uzima ndani yake. Tumekuja, tumekuja, tumekuja mpaka huku, tumeleta neno la Mungu, wala sio vita wapendwa, bali ni neno la Mungu lenye uzima ndani yake, bali ni neno la Mungu lenye uzima ndani yake. Yesu ni Mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ngao yake na fimbo yake yaniongoza kando kando ya maji tulivu.
Weka vigelegele kwa Yesu.
Yesu ni kiongozi wangu, tena ni Mwokozi wangu, ngao yake na fimbo yake yaniongoza kando kando ya maji tulivu.
Weka vigelegele kwao. Twende.
Vigeregere wakati huo Victory Choir wanakimbia kwa mwendo kasi hapa, Wisdom wakijiandaa kwa ajili ya wimbo mmoja. Wakati huo tutakuwa tunamtolea Mungu sadaka, wakati Wisdom watakuwa wanakuja kwa ajili ya wimbo. Naomba tafadhali Victory Choir, jamani, si mnakuja kwa mwendo kasi? Mmevaa timu imeshinda jana tu, alafu mnakuja polepole. Hii timu ilivaa jezi ilishinda jana.
Umpelekee. Unajua tunavyo Minja anatuangalia.
Umeshikilia roho. Anasema ameshinda lakini alikuwa ameshikilia roho. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini. Haleluya. Victory wametoka kuzindua albamu yao juzi tu, kwa hiyo bado wanazo flash, wanazo kibarikiwa, wamependeza sana. Hata jezi zao bado ni mpya kabisa, yani sare yao bado ni mpya, bado wapya.
Bado wapya,
Tuwapigie makofi, wanang'ara sana.
Wameng'ara hao,
Wakati wa Wisdom
Wametoa
kwa Sadiki Kinanga wanakuwa wanajiandaa.
Sadiki
Haleluya.
Wameshona leo asubuhi.
Umejua
Mpya kabisa. Niliwaona kwa fundi.
Uliwaona? Sasa unaulizaje kama umeshona wakati uliona kwa fundi leo?
Kupata kazi
Kwaya umetoka kuzindua juzi tu na sare yao ni mpya kabisa, wanang'aa kweli kweli. Sasa kwa sababu muda tunakimbia sana, bado nimesaliwa na kwaya ya Ebeneza kutoka TCCC Kirika wako hapa, lakini kuna kwaya ya Ushindi kutoka TCCC Mega Church, kuna kwaya ya TCCC kutoka New Chemchemi wako hapa wajaimba, lakini kuna kwaya ya gospel nyingine kutoka TCCC Alpha na Omega, lakini kuna Wisdom Choir. Niombe wakati Wisdom Choir wajipange hapa. Wisdom Choir kutoka Maranatha Church kwa Apostle Sadiki Kinanga waje hapa. Sasa ni wakati ambapo nitamleta mwangalizi wetu wa jimbo la Magharibi, kanisa letu la Tanzania Christian Center Churches, yaani kwa kifupi TCCC. Kwa ukisikia TCCC ni kifupi cha Tanzania Christian Center Churches. Makanisa haya yapo Arusha, yapo Kilimanjaro, yapo Mbeya, yapo Dodoma na Mwanza pia yapo, yanaenda kote Tanzania kwa ajili ya kazi moja tu ya kuwafanya watu waiache dhambi, wamwamini Yesu na waende mbinguni. Sema amen. Makao makuu ya kanisa letu la Tanzania Christian Center Churches yanapatikana hapa hapa Arusha, Tengeru. Ikifika Tengeru pale karibu kabisa na geti la chuo cha mifugo, hapo kulia utaona Agape Christian Center na kuna chuo cha Biblia pale kizuri kabisa kwa wachungaji kwenda kuongeza elimu wanaotaka kusoma kujua Biblia zaidi. Sema amen. Haleluya. Usipige makofi kwa Yesu. Sasa ningetamani watu wachache tu niweze kuwatambua. Kuna wachungaji wako hapa, lakini kuna maskofu wako hapa, kuna mitume na manabii wako hapa. Sasa ni vyema kuwatambua watumishi wa Mungu jamani, si ndio? Bwana mjasema ndio? Hamtaki? Mnataka tuwatambue nyie tu washirika? Sina baba zetu, ni vyema kuwatambua. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna wachungaji na mama wachungaji hapa. Sasa nisitambulishe, lakini nimuombe askofu wangu wa jimbo kanisa la Tanzania Christian Center Churches aje hapa, atakuja kuzungumza na kwa habari ya sadaka na kwa bahasha ambazo tuligawa kuanzia juzi. Ni wakati wa kurudisha bahasha hizo kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu. Lakini kama hukufanikiwa kupata bahasha ama hukupata bahasha, zipo zingine zimesalia, unaweza ukajipatia hizo, na wahudumu watazibeba hizi bahasha, watapita nazo huko. Utakusanya, usiweke shilingi 500 kwenye bahasha kama hii. Bahasha imenunuliwa ili uweke sadaka nzuri ya kupeleka Injili. Amen. Sasa tunaweka 500 kweli 200 kwenye bahasha mwana wani. Maana hata Mungu mwenyewe anakuangalia sema jamani, mwanangu huyu atabarikiwa lini? Lakini ungeweka kuanzia 5,000, ukaweka 10,000, ukaweka 20,000 kimoja, utaona baraka zinakuja kwa haraka kama mvua. Sema amina. Sasa nisiendelee kuongea, nimkaribishe mwangalizi wangu aje hapa, atazungumzia sadaka na hizo. Kwa Yesu, makofi mazuri kwa Bwana. Mara baada ya kuongea na wahudumu watakapopita kwa ya Wisdom watakuwa wanatupatia wimbo wakati wa kuleta sadaka zetu. Makofi kwa Yesu.
Swaimba ise.
Amen. Pigia Yesu makofi kama umenisikia. Nimepewa kazi moja na meneja wetu wa mkutano kutoa neno fupi. Yeah. Neno fupi la sadaka. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Warumi ile sura ya 10 mstari ule wa 13 mpaka 15.
Warumi
13
15 hadi 13.
mpaka 15.
13 hadi 15.
Biblia inasema kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana. Yeah.
Ogopa. Biblia inazungumza kwenye kitabu kile cha Warumi 10 mstari wa 13 mpaka 15, nasema kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Ndio ni kali.
Mstari wa 14, basi wamhitaji yeye wasiyemwamini, tena wamwaminije yeye wasiyemsikia, tena wamsikiaje pasipo mhubiri? 15, tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wa hao wahubirio habari ya mema.
Eh? Aya, Ibra yuko naye pale.
Shika neno mstari wa 15, tena wahubirije wasipopelekwa.
Alikuwa naye pale.
Amen.
Ngoja nikachukue.
Injili ni gharama.
Hii wanasema anarusha live.
Ukiona tuko hapa ni kwa sababu kuna watu wachache ambao wamegharamia vyombo hivi kufika hapa.
Hii mchungaji mmoja kule anarusha live. Kuna watu wanaangalia mtandaoni hapa.
Lakini mbali na hiyo, ukiona waimbaji hawa wengine wamepanda magari kufika mahali hapa, na Biblia inasema watahubirije pasipo kupelekwa? Kwa wewe na mimi ndio wadau wa kupeleka habari njema maeneo mengine ambapo tutakwenda. Mfano, si kwamba nanadi sana TCC, niko hapa kwa ajili ya kumnadi Yesu Kristo, lakini kama TCC tuna mpango wa kuhakikisha kwamba tunapeleka habari njema. Baada ya hapo tutaenda Kisongo, tutaenda Ngusero kwenye makanisa yetu. Lakini pamoja na hayo, kazi ya kumhubiri Yesu inatupasa kila mdau ambaye ni mwamini, pamoja na kuwa tuna huduma tano zile ambazo wanapaswa kupeleka habari za Yesu na kutangaza, lakini kila anayemwamini Yesu na wengine ambaye Mungu anawagusa wanapaswa wapeleke habari njema kwa fedha zao. Watahubirije wasipopelekwa? Kwa wewe na mimi ndio tunawapeleka wahubiri wakahubiri habari njema. Basi naomba ushike sadaka yako nzuri mahali ulipo. Lakini mbali na hiyo, kuna bahasha zinazotembea toka juzi tulipoanza mkutano. Uwe ni mwana TCC, iwe umetoka kwenye madhehebu mengine, maadamu wewe ni mkereketo wa kupeleka habari njema, basi chukua bahasha hiyo, alafu nitakuombea. Naomba Pastor Elisha wape wahudumu bahasha, watembee naye mpaka kule kwa watumishi wa Mungu, wako wadau wa Injili, wataka chochote kitu. Lakini baada ya mhubiri kusimama, wakati mhubiri anasimama, itakusanywa hizo bahasha na utaombewa wewe ambao umetoa chochote kwa ajili ya kusapoti habari njema.
Westa, chukua mtoto.
Basi support, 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 chukua bahasha. Lakini wewe ambao umekuja na sadaka ya kawaida, basi shika sadaka yako kwenye mkono sasa, wakati naenda kubariki mkono huo ambaye unaenda kumtolea Mungu saa hii. Shika sadaka yako kwenye mkono wako. Wakati huo kama hujachukua bahasha juzi, hujachukua siku zilizopita, jana, basi chukua bahasha, lakini hakikishe unaweka chochote kitu. Baadaye wakati mhubiri akisimama, bahasha
Nasemaje?
Unamchukua na yule jamaa leo
zitarudishwa zote ambazo zilitawanywa
Nimemchukua jamani, nasimamisha muda.
una zoom na wale watumishi kule,
ama ziligawanywa toka ile siku ya kwanza.
Jamani.
Haya, pandisha mkono wako nikaubariki mkono
una zoom
Najua jamani, kwani usishamrekodi sana?
huo ambao umeshika sadaka ya kawaida. Pandisha mkono wako juu
watu wanaona live.
Kwa mimi nifanyaje?
nikabarikiwe mkono.
So fungue macho, waje waone.
Wataendaje pasipo kupelekwa? Wataaminije pasipo mhubiri? Na huyo mhubiri ataendaje bila kupelekwa? Lazima kupitia sadaka zetu na michango ya kusapoti habari njema, basi habari zinaenda. E Mungu, tunakushukuru. Hawa ni wanao ambao wameshika sadaka yao kila kona, kila kona, kila kona. Bwana, wanaonyesha kusapoti habari njema. Mungu, tazama mkono huo ambao umeshika chochote kitu ambaye hawajawa kuwa wachoyo kukutolea wewe. Mungu, kabariki mkono huo. Maana moja maagizo ambayo Yesu ulituachia wakati unaondoka, umesema imewapasa mitume wa wakati ule, na sisi ndio mitume wa wakati huu na makanisa yetu, kwamba injili ihubiriwe kwa viumbe vyote, kwa mataifa yote, na haiwezi kwenda bila kupelekwa. Wewe Yesu mwenyewe ulikuwa na mweka hazina ambaye alikuwa ni Yuda Iskarioti, na alishika sadaka ambazo zilikuwa zinasapoti injili yako Yesu.
Yesu, tazama mikono hii ambayo imenyooshwa kwa ajili ya kukutolea wewe kusapoti injili ipelekwe tena maeneo mengine. Baba, ukabariki mikono hiyo, kabariki kazi zao, kabariki biashara zao, kabariki kazi za mashamba na mifugo, ukabariki ofisi zao, ukabariki kila kazi za kitaaluma katika nyanja zote, ukabariki nafasi zao za madaraka na nafasi zao za uongozi, ukawainua zaidi, kwani kwa sababu Mungu ametii ule mwito mkuu ama agizo kuu ambayo Bwana umepatia kanisa kupeleka habari njema. Mungu usiwapungukie. Sadaka hiyo ikanene mema mbele zako, kaweke ukumbusho kama zile sadaka ambazo Kornelio alizitoa ikafika mbinguni, ikaweka ukumbusho katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Sema amen. Basi wahudumu watatembea na chombo. Kuna mpendwa anataka bahasha hapa, nawe kama umemiss bahasha, chukua bahasha mpaka kule. Unaweza ukanyosha mkono ukasema nahitaji bahasha kusapoti injili iende mbele. Mtu mmoja anapookoka, Biblia inasema mbingu inanyamaza kimya, malaika wanashangilia kwa ajili ya mtu mmoja tu anapokuwa ameokoka kupitia injili tunayepeleka ama unaipeleka. Sasa wewe fikiri hizo baraka ambazo Mungu ataachilia, kama mbingu itafurahi mtu mmoja akiokoka kwa sababu umesapoti injili ikaenda kuhubiriwa. Kwa kama hujachukua bahasha, chukua bahasha. Amen.
Basi wakati kwaya wanaimba, wewe ambaye uko kule ambaye hujafikiwa na wahudumu, unaweza ukaja moja kwa moja hapa jukwani. Kuna chombo, kuna kikapu utaweka sadaka yako, lakini naomba wahudumu tupite kila mahali ambako watu waweze kusimama ili tuweze kuwasaidia waweke sadaka zao. Asante, karibuni kwaya sasa watupatie wimbo wakati wa zoezi la sadaka. Wahudumu pita kila mahali, walio na beji na wahudumu wanaona mifuko yao ya rangi fulani hivi kama brown brown, kama hivyo. Sijui ni brown, sijui ndo nini hiyo rangi, nyewe mnajua. Karibuni sana wanakwaya studio.
Lakini niombe wahudumu wapeleke kikapu pale kwa watumishi wa Mungu wasisumbuke. Biblia inasema anastahili heshima apewe heshima. Japo mbele za Mungu wote ni watoto, lakini Mungu amekwisha wapaka mafuta, amewainua. Pelekeni chombo pale kwa watumishi wetu.
Niombe mhudumu mmoja anaweza akaja akachukua kichombo akapita nacho pale kwa wachungaji pale na maaskofu, mitume na manabii, wakaweka sadaka zao. Karibuni kwaya.